Timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Aya, aya.
J Drama on the beat.
Maji ya shingo mwenzako na tapatapa, mimi nawe mpaka kifo, milele siwezi kukwacha. Siku nikipiga bingo na sisi twamie Tabata. Usije
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, washikaji wangu wote sehemu zote zile ambapo nasikiza, ambapo natizama. Kwa majina niite Ahmad Khalifa, kijana mashavu mashavu, unajua tena kawaida mimi napenda kutabasam, mimi napenda tu mambo yani ya furaha furaha tu aise, wajua nisichopenda ni ushambwenga aise. Fresh hadithi zangu kama unazipenda, kama unazienzi, ziite heka heka za Khalifa. Mdundo niliotambulisha nao kipindi cha Unscripted Talks siku ya leo ni Wewe, ndio title la pisi kali ambalo limeweza kutolewa na Hamisi wa BSS wakimshirikisha Hamadai. Kumbuka hii ni remix ya the original version yake Hamisi wa BSS, Ni Wewe, ya kwanza ipo, ila hii ni remix, na hii remix kuna vile imekaa sawa kabisa, so fresh. Kabla nikupe reaction ya muziki huu, kimbia pale kwenye kurasa yetu ya Facebook DURB Radio, uweza kutufollow, kisha pale kwenye YouTube DURB Radio uweza kusubscribe ili tupate namba za kutosha, na pia bonyeza alama ya kengele ili muda wote tunaweka taarifa unakuwa wa kwanza kufanyaje, kuweza kuzipokea. Fresh kabisa. Hebu kwanza tuweze kupata pisi hili la msanii ama la wasanii Hamadai akiwa ameshirikishwa pamoja na Hamisi wa BSS, yani Hamisi wa Bongo Star Search. Nakumbuka kipindi kimoja alipokuwa anafanyiwa interview alisema mbona akajiita Hamisi wa BSS, akisema Hamisi kuna watu wengi ambao wanaitwa Hamisi, ila akisema Hamisi wa BSS sote tunajua BSS ni Bongo Star Search, eh? Bongo Star Search ndio ilifanya Hamisi akaja akajulikana pale alipokuwa anasimulia jinsi familia yake ilivyokuwa inambania sana kuweza kushiriki kwenye mziki, ikiwezekana kwamba yeye ni Muislamu na kuna yale masharti yalikuwa anafaa kuingia aende kwenye madrasa, anatoka madrasa, baada ya kwenda madrasa anaenda wapi? Kujifunza mziki, kucheza gita. Ila aise, kila mtu ana riziki ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kumpa, ndio ya kwake. So fresh, wacha tupate mziki wake. Kabla upate mziki wake nitasema kwamba Hamisi is one of the most underrated bongo artists kwa sababu kijana ana talanta. Sitaki niseme mengi, hebu tusikie kisha tupa comment pale kwenye Facebook page yetu na pale penye YouTube. View, like, share and comment.
nikawa teja nkadata. Oh. Ni wewe unanifanya nijisikie nipo juu kwenye hii dunia.
Kwenye hii dunia
Ni wewe unanifuata wakati sina kitu, unanivumilia.
nanivumilia nini baba nakukunjia mwenzangu, usinipe kidogo
Ndindinde kibaba na kujazia mwenzangu, usinipe kidogo na penzi usije ukanipimia kaja ni paroborobo, kama nikikosa tulale bila kula baby, kila siku mandondo dona la kupima.
ukaja niparoborobo mimi nawe na
Na wasikurushe roho mambo ya tatiki wait.
mambo yatatiki we.
Kweli nakupenda
Yani kama vile anakupa hope. Mpenzi wangu, mambo ni magumu, ila kuna siku mambo yatatiki. Wait, yani kuwa mtulivu. Niseme ubunifu ambao kwenye mziki huu ni wa hali ya juu sana aise. Utamu halwa. Kijana mashavu mashavu ashakueleza.
kupenda mama, nisubiri please. Mimi na wewe.
Aya, aya. Nisikize mimi, wengine waongo, kama nyama maini, kama samaki kamongo. Sani kumize ya nini leo sipaki mukongo, nazama chini kwa ulimi, nimemisi shombo shombo. Hai wewe, Kukupata welikuwa kandoto, leo nimetimiza hadithi.
Yani kukupata wewe ilikuwa kandoto, leo nimetimiza hadithi.
Yaani kama vile unajua kuna zile ndoto, kuna hadithi unaweza ukampa mtu ukimweleza, bro, wajua nimeona kitu fulani, nimeota kitu fulani, ikawa ni inabaki kuwa hadithi, ni mwana mrembo fulani, unakuwa unamhadithia, lakini ikaja inakuwa kweli, umepata mtoto mrembo aise, yani kakuwa wako, yani kakwambia vile mimi nakupenda, kakwambia nakupenda, mkoa pamoja aise. Ingekuwa ni mimi kijana mashavu mashavu, kama tia mikono miwili fresh tu. Zidi kimbia pale kwenye comment section, tueleze unawazia vipi kuhusiana na msanii Hamisi wa BSS. Tumpe support jamani, tumpe support, manake mimi nahisi kijana ametosha. Kama ni mlo basi umepikwa ukaiva, hapa hakuna tashwishi, no doubt huyu kijana yupo sawa. Msanii Hamisi wa BSS mimi namkubali. Na labda kabla niende mbali, kuna wakati pia Hamisi, hebu nitafute ile picha, aliweza kuhisi vibaya sana. Inakuwaje Bongo Star Search, wale wasanii ambao wameweza kuwa pale kwenye Bongo Star Search, BSS wanaweza kuwapa support sana, ila kwa Hamisi ni kama amemsahau, yani kama hata kuwahi kuwa pale. Ikawa alikuwa anasema uongozi wa Bongo Star Search hawanipendi, sijui kwa nini hawanialiki kwenye matukio yao, wakati washiriki wengine wanawapa heshima na wanawapa sapoti kwenye kazi zao, mimi wamenitenga. Huyo ni Hamisi mwenyewe, anahisi kama vile wasanii waliwahi kutokea pale kwenye BSS wakati BSS inaandaa matukio yao wanaalikwa, sijui kwa sababu wao washakuwa master tayari na yeye hajaalikwa, so anahisi kama kidogo kwa upande mkubwa wanamtenga. Lakini huyu kijana, trust me, Hamisi, this boy got talent. I say, mimi kama Ahmad Khalif, kijana mashavu mashava, wajua tena mimi napenda tabasamu, nisichopenda ni uzimbwega, yani ushambwenga kabisa. I say, hadithi zangu na zienzi ziita heka heka za Khalif. Zidi kimbia pale kwenye Facebook page DURB kwa maandishi, ila kwa matamshi ni DURB Radio. Zidi kutufollow pale kwenye YouTube ni DURB Radio, kwa matamshi, kwa maandishi ni DURB Radio. Tupe subscription ya kwako ili muda wote tunaweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Hebu tuzidi kamatia mziki wake Hamisi wa BSS. Tuendelee nao IC, ikiwa amemshirikisha Hamadai. IC. Video bado haijatoka, ni mziki ambao wamefanya karibu ni siku 7 zilizopita kama sijakosea. Siku 7 zilizopita.
Kisa sina maokoto, ndo maisha yangu halisi.
Ndio maisha yangu
Ndinde kibaba na kujasia, mwenzangu usinipe kisogo, na penzi usije nipimia, kaja nipa roborobo.
kuja mwenzangu, usinipe kisogo, sije nipimi ukaja niparoporopo.
Kama nikikosa tulale bila kula baby, kila siku mandondo dona la kupima.
Mina
Na wasikurushe roho mambo ya tatikiwe. Kweli nakupenda nisubiri please.
Nakupenda ma nisubiri please.
kipi tena utataka kutoka kwa msanii huyu? Amedhihirisha waziwazi kwamba yuwaweza. Ila kinachonisonga ni kwamba hadi kufikia sasa views ambao audio hii imeweza kupata ni 9214 peke yake. I see. Tufanye kitu jamani, tumpe support huyu kijana. Tulipompa support Founder Tizi naye akaweza kupenya, yani kwa sasa mimi nasema amepenya, na akiendelea na hizo watu watafika. Naomba pia hiyo support tuweze kumpa Hamisi. I say, kijana mashavu mashavu anakwambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ni ite Ahmad Khalifa, hadithi zangu kizienzi ziite heka heka za Khalifa. Tupatie support ya kwako kila siku, jua kwamba DURB Radio ndiyo mpango mzima. Peace out.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.